Mungu anasema kwa waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4:4 mstari wake ni wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda akamtuma mwanawe ili yeye awe dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Maandiko anasema hukumpenda Mungu, yeye alikupenda akamtoa Yesu Kristo awe dhabihu ya dhambi zako na dhambi zangu. Yesu anakuambia utubu, ugeuke kwa njia mbaya. Hukumpenda Mungu, yeye alikupenda. Tukiwa kwa dhambi, Mungu alitupenda akamtoa Yesu. Mungu akamtoa Yesu. Yesu kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Mungu anakuambia tubu. Mungu anakuambia utubu ili huo upendo upate kuupokea. Mathayo 4:17. Yesu alitolewa kama dhabihu, na dhabihu ambaye ni Yesu anakuambia utubu, ugeuke kwa njia mbaya, uondoke kwa maovu. Dhabihu inakuambia hivyo. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni. Hii ni dhabihu, ile dhabihu iliyotolewa ikuokoe, inakuambia tubu. Yesu anakuambia tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya, kiri, wachana nazo. Mungu alikupenda ukiwa mwenye dhambi, alinipenda nikiwa mwenye dhambi, akatoa dhabihu ambaye ni mwanawe wa kipekee. Oh, Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya. Umalaya ni tikiti ya kuingia jehanamu. Pombe ni tikiti ya kuingia jehanamu. Ulesbian na ushoga ni tikiti ya kuingia jehanamu. Kuangalia pornografia, kutoa mimba, kusema mimba itolewe ni tikiti ya kuingia jehanamu. Umezitoa ngapi? Umesema ngapi zitolewe? Masturbation, punyeto ni tikiti ya jehanamu. Kuangalia pornografia ni tikiti ya jehanamu. Si pornografia tu, kuangalia wanawake na wanaume na kuwatamani kwa TikTok, Facebook, Mungu anasema ni tikiti ya jehanamu. Yesu anasisitiza tubu, mwamini, ugonjwa wa dhambi uondolewe.
Jehanamu iondolewe, upate kuishi, upate kuishi. Waishi maisha gani wewe? Ukisimama mbele za Mungu, Mungu atakuangalia na macho gani? Mungu atatabasamu ama Mungu atakasirika kwa maisha machafu unayoishi? Unajaza moyo wako na nini? Nani amejaa? Nani amejaa kwa moyo wako? Ni Ibilisi ama ni Mungu? Bangi, bangi, mogoka, miraa, chang'aa ni tikiti ya jehanamu, ni tikiti ya jehanamu. Watafuta hiyo nauli, mpumbavu, Mungu akusamehe wewe. Watafuta hiyo nauli ya kuingia jehanamu. Jaba ni tikiti ya kuingia jehanamu. Pornografia, punyeto ambayo unaipenda sana wewe nani? Tikiti ya kuingia jehanamu. Mungu anataka toba. Bibi ya wenyewe unalala naye tu, tikiti ya kwenda jehanamu. Ni utubu muamini Yesu ama uendelee uingie jehanamu.
Tuombe tuokoke basi.
Mungu anataka toba. Tubu dhambi, zikiri mbele za Mungu. Kwa uwezo wa Mungu atakupatia nguvu ya kuachana nazo. Muamini Yesu Kristo. Si ngumu. Wokovu ni kazi ya Mungu, ni bure. Ni bure. Ni venye na kuongelesha, unasikia kwa moyo anakuongelesha nini? Hauwezi jitoa kwa ulevi, huwezi jitoa. Mwambie Mungu akutoe na akugeuze, akuondoe kwa ukoo wa Adam, akuweke kwa ukoo wake mwenyewe. Ni kazi ya Mungu mpendwa. Mungu anapenda nafsi yako.
Kwani kuuliza swali ya kwanza.
Mungu anapenda nafsi yako.
Nakuuliza swali ya kwanza.
Sawa.
Ulimjua Mungu mwaka ngapi?
Nimjua Mungu 2019.
2019.
Yeah.
2019 Mungu amekufanya nini?
Yeah.
Amekufanya nini?
Mungu ameniokoa nafsi yangu, ameniondolea dhambi. Nilikuwa mlevi kama wewe, nilikuwa msherati, nilikuwa mzinzi, nilikuwa kwa pornografia, nilikuwa kwa, ameniondolea hizo.
Wewe sasa wewe nikwambie kitu ya kwanza unafaa kupigwa mawe haswa.
Mawe ingekuwa umepiga kitambo sana. Endelea. Ingekuwa umepiga kitambo. Niko hapa nipigwe mawe. Haujapiga? Wewe ndio unachelewa.
Hawa Illuminati hawa.
Niko hapa nipigwe mawe. Mungu anasema ugeuke kwa njia zako mbaya.
Pasta, kama wewe ni pasta,
Geuka kwa bangi. Geuka kwa ugoro. Mungu anataka toba.
Wewe pewa bangi uvute.
Haturuhusiwi hapo.
Bangi.
nipatie bangi avute.
Mungu anataka toba.
Ama
Geukeni, nyinyi ni walevi.
Upatie bangi.
Nyinyi ni watumwa wa dhambi na miraa na mogoka. Mlilieni Mungu kwa moyo. Mimi nilikuwa hivyo baba, nilikuwa hivyo. Nilikuwa hivyo.
Yo.
Lakini angalia, ukijileta kwa Mungu, angalia, ngoja, ukijileta kwa Mungu, Mungu atakubadilisha.
nakuuliza hivi.
Lakini ukiendelea kufanya mzaa, miaka yako nafikiri umepita 50, utakufa na utaingia jehanamu. Wewe sijui, lakini nikikuangalia hauna chini ya miaka 35 pengine. Ukifa unaingia jehanamu milele kwa sababu ya pombe. Mlilie Mungu, jiweke chini, kubaliana na Mungu na Mungu atakuokoa.
Ushamuona Mungu?
Usiishi kama mjinga. Angalia unaongea ujinga. Wewe unaishi kama mjinga.
Ushamuona?
Angalia venye wewe ni mtumwa, jiangalie.
Ushamuona?
Angalia afya yako venye iko, angalia unaanguka. Huo ni utumwa mpendwa, geuka kwa huo upuzi. Geuka.
Ushamuona?
Ukifa sasa unaingia jehanamu.
Ushamuona?
Wewe ushamuona shetani? Unaamini shetani yuko? Nani anakufanya ulewe? Ni shetani. Kama shetani yuko, Mungu yuko.
Na ushamuona shetani wewe?
Tubu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda Akamtuma mwanawe ili yeye awe dhabihu, Yesu awe dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Hukumpenda Mungu, Mungu alikupenda, na alipokupenda, aliponipenda, Mungu akamtoa mwanawe ambaye ni Yesu, ili Yesu awe dhabihu. Yesu Kristo awe dhabihu ya dhambi zako na zangu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa ili uwe na uzima wa milele. Mungu anakuambia utubu dhambi, ugeuke kwa maisha machafu, alafu umwamini, umwamini. Si kwamba ulimpenda Mungu, si kwamba nilimpenda Mungu, ni Mungu alikupenda na akanipenda, akamtoa mwanawe kuwa dhabihu, kuwa kipatanisho kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba kabla ya kwenda msalabani, kabla ya Golgotha. Yesu anakuambia utubu, ugeuke kwa njia mbaya, uachane na maisha machafu. Yesu akamwaga damu. Yesu Kristo akaimwaga damu ili dhambi yako na dhambi yangu iondolewe. Yesu alimwaga damu. Hii damu itakuhukumu ama itakuokoa. Ukiipokea kwa toba na imani, dhambi itaondolewa na uishi maisha masafi, maisha matakatifu.
Wewe ni mtakatifu wewe, mbwa wewe. Wewe mbwa wewe ni mtakatifu.
Ufunuo 1, Ufunuo 1 mstari wa 5.
Wewe mbwa wewe.
Yeye atupendaye, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe.
Kama wewe ni kwenye huo
Yesu alitupenda akatuosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Muhammad alikufa akazikwa. Yesu anaishi milele. Bwana wako ni nani? Tubu dhambi zako, jisalimishe kwa Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Mungu akusamehe wewe. Mungu anataka toba, kuitambua dhambi, Kuikiri na kuachana nayo. Mungu anataka toba, kuitambua dhambi, kuikiri na kuachana nayo.
Na kijishati chako cheupe naweza kuja.